A'udhu billahi minashaitani rajim.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Najikinga kwa Mwenyezi Mungu
Najikinga kwa Mwenyezi Mungu
kutokana na shetani aliyelaaniwa.
kutokana na shetani aliyelaaniwa.
Naam. Bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashahadu Allah ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na ninatamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na ninatamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu, naye ni mmoja tu, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye.
ila Mwenyezi Mungu, naye ni mmoja tu, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye.
Na nakiri kwamba
Na ninakiri kwamba Mtume Muhammad
Mtume Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Mpaka hapo ndugu yangu umeshakuwa Muislamu, shusha tu mkono. Ushakuwa Muislamu. Labda kwa kukuuliza zaidi ni kwamba tujue jina lako ulikuwa ukiitwa nani?
Donatus Richard Mkemangwa.
Donatus
Richard Mkemangwa.
Donatus Richard Mkemangwa. Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 19.
Kabila lako?
Mhehe.
Mhehe. Sehemu ambayo unaishi?
Ibofwe.
Ibofwe. Shukrani sana. Hebu tuambie ipi sababu hasa ya kusilimu? Kwa nini umeamua kusilimu?
Nimesilimu ili kuwa Muislamu.
Kwa nini umeamua kuwa Muislamu?
Napenda dini, naipenda sana dini ya Uislamu.
Naam. Shukrani sana. Dhehebu lako lilikuwa Roman Catholic.
Romani.
Okay. Haya, asante sana Donatus Richard Mkemangwa. Sasa hivi utapenda kutumia jina gani? Utapenda kubaki na hilo hilo sio mbaya au jingine?
Nataka jingine.
Nataka jina jingine. Utapenda kuitwa nani sasa?
Muhammad.
Muhammad. Mashallah. Takbir, usema Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Naam, maana yake Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa.
Mungu,
Sawa? Naam. Ukisikia Allahu Akbar ujue Mungu mkubwa.
Sawa.
Na pia nikuambie kitu kingine, sio vibaya ukaendelea kuitwa hivyo Donatus na utakuwa Muislamu vile vile. Hakuna tatizo kwenye jina. Lakini kama umeamua mwenyewe kwamba uwe unaitwa Muhammad sio vibaya. Kwa hiyo unaamuaje sasa? Utabaki na hilo, utakuwa hivyo Muhammad?
Nibaki na la Donatus.
Utabaki nalo jina lako? Mashallah. Pia sio vibaya, wewe utabaki kuwa Muislamu, jina tu litakuwa hivyo. Kwa hiyo utaendelea kuitwa Donatus. Nani jina la pili?
Richard Mkemangwa,
Richard Mkemangwa, lakini ambaye ni Muislamu sasa, sio tena kwenye dini nyingine. Kwa hiyo yale maneno niliyokutamkisha maana yake sasa umeshakuwa rasmi Muislamu. Sawa sawa.
Sawa.
Maelekezo mengine na mafunzo mengine tutaweza kukupatia.
Sawa.
Haya, hebu waambie kitu chochote Waislamu ambao wanakutazama kwa sasa.
Waislamu, mimi nimependa kuwa Muislamu kwa sababu nimeipenda dini ya Kiislamu. Naombeni mnipokeni na mimi niwe Muislamu kama ninyi Waislamu wenzangu.
Na kwa maana wakufundishe na mambo mengine. Maana tayari wewe umeshakuwa Muislamu sasa. Na kwa mujibu wa Uislamu maana yake wewe sasa hapo ulipo hauna madhambi yoyote. Unaanza upya kama ambavyo mtu ambaye amezaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Sawa sawa.
Sawa.
Allahu Akbar. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online. Tumepata ndugu yetu hapa ambaye ni Bwana Donatus Richard Mkemangwa ambaye amesilimu siku hii ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024. Amesilimu katika siku nzuri, katika masiku matukufu kabisa ya Dhulhijja, na kama mnavyofahamu Arafa iko mbele yetu na siku kuu ya Idi Al-Adha iko pia mbele yetu. Kwa hiyo amesilimu katika masiku matukufu kabisa. Hivyo ushime alaikum, tumuunge mkono kwa maana kwamba wale ambao tuko nao jirani au mtakaoweza kumuona, basi ni vizuri tukamuunga mkono kwa ajili ya kuweza kupata elimu hasa ya Uislamu, aweze kujua dini yake vizuri. Sasa dini yake mpya ambayo ameingia aweze kuifahamu vizuri.
Ajifunze, au sio bwana?
Eh, ni kweli.
Uweze kujua mambo mbalimbali. Ehe, aweze kujua mambo mbalimbali kuhusiana na Uislamu wake. Kwa hiyo anahitaji vitabu ambaye atajaliwa kuweza kumtumia vitabu, basi itakuwa vizuri, vitabu vya maamrisho ya swala na vingine, udhu na vitu kama hivyo, lakini pia afahamu tabia za Kiislamu kwa ujumla. Lakini ni kijana ambaye inaonekana kweli anapenda Uislamu. Unaona amepiga kanzu mwenyewe, hana tatizo lolote, ashaamua kwamba anavaa kanzu na nini, tayari amekuja Kiislamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli shakhsi yake ukitazama, usipomfahamu basi unaweza kuhisi Muislamu wa muda mrefu, lakini ni leo hii amesilimu. Kwa hiyo tumpe nguvu, kwa maana tumuunge mkono katika Uislamu. Yeye tayari si mgeni kwenye Uislamu, hakuna mgeni, lakini ni vizuri tukamfundisha Uislamu ili aweze kwenda nao vizuri, tusiishie kumsilimisha alafu tukamwacha, kitu ambacho kitakuwa sio kizuri na itakuwa dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu, lakini nakuhusia pia mtazamaji kwamba tumuunge mkono kijana wetu ili aweze kujifunza. Yuko hapa Iringa mjini, ili aweze kujifunza zaidi dini yake mpya ya Uislamu. Billahi taufik, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.